Oh, Jambo, this is Habel. This is my YouTube channel anyway. Sasa mimi kizungu inakuwa ngumu kidogo. Not that I don't know how to speak, but I can speak fluent, but acha tu niongee kikwetu. Qatar ni place poa sana by the way. On a serious note, I've been here for 8 months and I can give you some few experiences zenye nimekuwa nazo. Number one, huku watu, okay, for now ni summer. Na summer hiyo jua inagonga by the way, it's around 45 degrees, 40 something. Inakuanga tu ni critical by the way, it's very ni chungu. Hii kitu inauma bana. Umechapwa na jua hadi unaumwa. Na hivi vile mtu anasikia ukiwa huko. So this is street number 29, street 29. People here are very hardworking. Kazi inafanyanga 24/7. Kuna watu wanafanya mashift and stuff, eh. So ni place tu poa yani. Comparing huku na Dubai, I would rather kama unataka kusave, yeah, Qatar. Qatar, it's a very good place to save and it helps you at least kujipanga huko nje because hakuna activities mob sana, hakuna rules zingine zina kugovern vizuri sana. But there's one thing yenye nimekuwa nikiangalia sana, mostly na si wa Kenya. We don't like each other by the way. Kama ni kazi ile ujinga tuliacha Kenya ndio what you're bringing here. You don't want people to succeed. Yani some people just want to crush you so that they can get positions. This is not a place to get position, my friend. Huku tumekuja si wote kupata. Eh? Na msikuje kusema sijui watu wenye wanakuja Qatar labda ati hawajasoma. Boss, si tumesoma, ni venye hakuna makazi Kenya. Tumesoma sana. And I'm very happy to be here by the way. One thing you're not supposed to do ni hiyo fikira ya kusema sijui unataka kuingia tu ndege tu. Utaingia ndege utafika, utaboeka ushangae. Eh? Kama ni ndege imekuleta hapa, it won't work for you. But if it's mambo na kujijenga and stuff, this is the place for you. As for me, nimefurahia. At least sometimes I feel good ku talk to my people huko nyumbani. Ni vingumu sana kuongea na sijui this is my YouTube channel, kitu kaa hiyo, mimi sijaingia hii kitu by the way. But I'm very happy not only to be in Qatar, but at least I can see there kuna some steps zenye na make in life. I think that's all. Na process ya kuja huku ni ile ya kawaida tu. Kuna either agent ama unakuja via other means. And those means are maybe you come with a visit visa, then unakuja kutafuta huku kazi, but hiyo ni hassle kubwa, so I'd rather you look for an agency yenye inaweza kusaidia kuja hadi huku. But kama unaweza kuja kutafuta job, if you have somebody malink za msee, sawa, okay, it's good with you, it's up to you. You just think about what you want to do, then everything will be fine. Otherwise, this is Habel. Najua kuna corona, mask yangu iko kwa mfuko, msijali. And I'm very happy by the kujeni huku by the Kenyans, tusaidiane, acheni kuangusha wengine, eh? Kila mtu amekuja na mashida zake huku Qatar na ama any place, hata Dubai ama anywhere. Usiangushe mtu so that you can gain. There is nothing you're gaining there. Hata ukiangusha mtu mshahara yake utapata. So manze, jipende na upende mwenzako. Now you be your brother's keeper. It is a foreign land bana. You help one another so that at least unaweza saidiana. Kuna Wakenya wengi labda wako huku hizi maplace kubwa kubwa, lakini hawezi saidia. Place unaweza saidika as in maybe uko na mapepa zako, kama mimi niko na zangu, lakini whatever I'm doing is quite different from what I studied, but I'm very happy pete hapa mtu akuja kama umenyamaza, wewe fanya, kuja hapa, fanya shughuli yako, enda rudi kwenyu. Anyway, Kenyans, si baadaye tuendelee kung'ang'ana na hii corona, ikiisha, hoping itaisha by October, God willing. If you have a chance to come here, kuja ucheze chini, get your money, go back home, hapo ufurahie your cash. Si ati unakuja ku spend spend. Uko na project by the way. Ukitoka hapa lazima uko na project. Usipokuwa na project kwenda huko home, yo, utajipatanga hapa hadi the next 10 years. Na by the way, leo msiki uko hapa.
Nyingine major. So you guys take care. Na mjibambe. Chezeni kinyinyi. This is Habel signing out. Okay.